Ukimjua Mungu na kumwamini na ukaandika mambo muhimu ambayo ungetamani kuona Mungu anafanya kwenye maisha yako, ungetamani kuona Mungu anaenda pamoja na wewe kwenye maisha yako, hata kama ingelikuwa kuna mambo yamechelewa, nataka nikuambie Mungu hajawahi kunyamaza. Mungu anamwambia Yeremia katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, mimi Bwana ninalitazama neno langu ili nipate kulitimiliza. Lakini ukija kwenye Habakuki 2 anasema iandike hiyo njozi. Watu wengi leo wana njozi, wana maono, lakini hawajaandika. Na kuto kuandika maono ulio nayo ni kosa kubwa kwenye maisha kwa mtu mwenye imani. Sasa anasema iandike hiyo njozi, kwa sababu hiyo njozi ni kwa wakati wake na itatimia, ijapokawia ingojee, lakini ni lazima itafanya nini? Itatimia. Kwa hiyo haijalishi Mungu amejibu kwa wakati ulioutaka au hajajibu kwa wakati ulioutaka. Kuna mambo Mungu hufanya kwa majira tunayoyataka na kuna mambo Mungu hufanya kwa majira yaliyoamriwa na yeye.
Mtumishi, hapo kuna jambo kidogo.
Karibu.
Unasema kwamba kwenye swala zima la kufanikiwa au kwenye swala la mambo kwenda vizuri ni vizuri ukamfahamu Mungu.
Ndio. Kabisa. Yeah.
Hapo labda ungetusaidia kwamba unamaanisha nini, kwa sababu kuna watu kwenye maisha ya kila siku au kwenye
Ndio.